Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Oh, thank you, Jesus. It is the glory of God to conceal a matter and the honor of kings to search it out. Glory to Jesus. Anything I do, everywhere I go, I see the glory of God. Anything I do, everywhere I go, I see the glory of God. I see the glory of God. I see the glory of God. It is the glory of God. It is the glory of God. Hallelujah. Anything I do, everywhere I go, I see the glory of God. Anything I do, everywhere I go, I see the glory of God. Who I am, what I do, it is the glory of God. Who I am, what I do, it is the glory of God. I see the glory of God.
Sasa basi, tuingie baharini pale kwenda kubatiza.
I see the glory of God. It is the glory of God.
Unapokubatiza unatakana uende kwa imani, uende kwa imani kwamba naenda kuzika shida zangu zote kwenye maji, matatizo yangu yote naenda kuyazika kwenye maji. Amen. Asante kwa ajili ya Maria na wakati Bwana, tazama Mungu wa mbinguni, wakati mfalme wa amani, Bwana majeshi wako Mungu anakwenda kutimiza haki yako yote Bwana, ninakusihi Mungu uliye hai Baba, usiwaache wala usiwapungukie hata mmoja, bali Mungu neema yako itatembea juu yao. Mungu wenye magonjwa wakapate kufunguliwa, walioshikwa na nguvu za giza Bwana wakapate kuachiliwa. Sasa Bwana ukapate kuwajaza nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako.
Damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, kila vifungo, kila vifungo vikatike, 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 vikatike kwa mamlaka jina la Yesu tunamfungua,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We pepo, we chini, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu,
I see the
tunamfungua.
kwa jina la Yesu.
glory of God. I see the glory of God. It is the glory of God. It is the glory of God. I see the glory of God. I see the glory of God. It is the glory of God. It is the glory of God. For every day we spend on earth, I see it as a gift from God. Life is a gift for you and I. Remember, we are on borrowed time. I'm grateful to Jesus. What do you see?
Yale mateso, vile vifungo, zile laana umeziacha pale.
Tell me what you see.
Sasa hivi unatoka ukiwa mtu mpya. Haleluya. Inamisha kichwa chako, tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watu hawa Bwana ambao leo wamekubali kutoa maisha yao. Bwana Mungu, umesema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu.
I see the glory of
Nasi Mungu tunakubariki kwa ajili ya watu hawa, tunakuinua kwa ajili ya watu hawa Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu.
I see the glory of I see the glory of
Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawaongoze, akawashike Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
I see the glory of
Asiwepo wa kuwarudisha nyuma, asiwepo wa kuwakatisha tamaa, asiwepo wa kuwavunja moyo, katika jina la Yesu Kristo.
It is the glory of
Roho Mtakatifu uwe kiongozi na mwalimu katika maisha haya mapya, katika jina la Yesu Kristo tunawakabidhi kwako Mungu.
It is the I see the glory of
Tunapotoka mahali hapa Jehova, tukielekea katika hema yako takatifu Bwana,
It is the glory of God.
Pia mtumishi wa Mungu ambaye unayeniangalia wakati huu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Anayeongea nawe ni mchungaji Joseph Gervas Asenga wa kanisa la Mlima wa Moto chini ya askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Tunamshukuru Mungu, siku ya leo ilikuwa ni siku ya habari njema, na kama ulivyoona ya kwamba tulikuwa baharini hapa kwa ajili ya kwenda kuwabatiza wale ambao waliopokea Yesu siku ya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Tumeona Mungu akitembea kwa namna ya tofauti, akiwafungua watu, akiwaweka watu huru katika ubatizo huu ambao tulikuja kufanya hapa baharini. Watu wengine wakati mwingine wanafikiria kwamba ubatizo ni jambo la kawaida tu, lakini ni jambo ambalo ni la kiungu kabisa. Na siku ya leo tumekuja kubatiza hawa watu, na wengine wamejazwa na nguvu za Mungu, wamefunguliwa, wamewekwa huru na Roho Mtakatifu amejaa ndani yao, na watu wamewekwa huru kweli kweli. Wewe mpendwa msikilizaji ambao unaniangalia wakati huu, ninakualika Mlima wa Moto, karibu Mlima wa Moto. Mlima wa Moto ni mahali sahihi ambapo, kwa hiyo ninakualika mpendwa wangu unayeteseka na magonjwa, unayeteseka na nguvu za giza, unayeteseka na shida mbalimbali, njoo Mlima wa Moto tuabudu pamoja chini ya askofu wangu Dr. Gertrude Pangalo Rwakatare, na utaenda kuona tofauti, utaona mabadiliko kwenye maisha yako na utamtukuza Mungu. Utasema ya kwamba hakika Mlima wa Moto ni mahali sahihi, ni mahali ambapo panapaswa kumwabudu Mungu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki wewe unaendelea kunitizama. Nikualike tu Mlima wa Moto siku ya Jumatano tunakuwa na ibada, siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada na kisha tutakuwa na mkesha usiku, lakini zaidi sana Jumapili tutakuwa na ibada nzuri iliyojaa nguvu za Mungu. Karibu tuungane pamoja, tumwabudu Mungu pamoja na tumuone Mungu pamoja, tubarikiwe pamoja. Utajuta kuja Mlima wa Moto, bali utasema kwamba nilikuwa wapi siku zote nisikimbilie Mlima wa Moto. Mungu akubariki sana. Ulikuwa pamoja nami Mchungaji Joseph Asenga wa Mlima wa Moto chini ya Askofu Dr. Gertrude Pangalo Rwakatare. Ubariki.